Ongoza Kenya mbele, tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala, Rais Moi, tawala Kenya, tawala. Ongoza Kenya mbele, ongoza Kenya mbele, Rais Moi, ongoza Kenya mbele.
Ongoza Kenya mbele,
ongoza Kenya mbele, Rais Moi, ongoza Kenya mbele.
Tawala Kenya, tawala.
Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya, tawala.
Tawala Kenya, tawala.
Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya, tawala.
Ongoza Kenya, ongoza.
Ongoza Kenya, ongoza. Rais Moi, ongoza Kenya, ongoza.
Maybe you can lead us with the song and the tune. But you know, the
We leave a lasting legacy in the lives of people. Most of us, Mr. Speaker, are delighted to have benefited from his investment in education. Mr. Speaker, as I conclude, I believe that my colleagues, honorable members, regardless of whichever diverse political persuasion or ideology they may be holding, they agree with me that as leaders from Baringo, we have enough, if not plenty of reasons to be least thankful to God for blessing us with the existence a son who exceeded expectation to become the most consequential leader in the Kenya history. That is my personal statement. And I have a song. Okay, I ask my honorable colleagues, let's stand and dedicate this song to the second president of the Republic of Kenya. To God be the glory, great things he has done. So loved he the world that he gave us his son, who yielded his life a redemption to win, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his Jesus the Son, but purer and higher and greater will be our wonder, our transport when Jesus we see. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done.
Thank you.
Doing an activity at the referral hospital. You can join us if you have time. Happy Moi Day. Thank you, Mr. Speaker.
On Tuesday, 15th at 2:30 p.m.
Leo tumejumuika kama members wa County Assembly kutoka Baringo kusherekea maisha ambayo Mzee Moi alifanya katika Baringo County. Na tumesema leo tukiwa viongozi kama wa Baringo County, tunasema asante kwa Mzee Moi. Hatujawahi pata ile nafasi ya kumwambia yeye asante. Na vile Biblia hata imeandika inasema ya kwamba ni vizuri kusema asante, kwa sababu hakuna zawadi unaweza patia mtu ambaye amefanya kazi mzuri. Tunaona hata Baringo County Assembly level ambayo iko ni level ya a city, almost a city kwa buildings ambayo alitutengenezea na mambo mengi, ikiwa elimu, ikiwa agriculture, alianzisha show mbalimbali kwa Kenya mzima. Na leo tumejumuika kumwambia huyo mzee ambaye ako kule Kabarak, tunampenda, tunamheshimu na tunaona kazi ambaye alitufanyia tukiwa kama wananchi wa Baringo. Na itakuwa vibaya sana kama sisi watu wa Baringo hatutamwambia huyo mzee asante.
Kwa hivyo kesho tukisherekea Moi Day tunakumbuka kazi yake na tunamwambia asanti na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpatia nguvu ili aweze kutupa mawaidha na atusamee kama tulimfanyia makosa. Tunaomba on behalf of the people of Baringo County. Asante.
Kwa sababu tunataka kushukuru serikali kwa sababu walisema it is a Moi Day. So a Moi Day should make a difference to us. So sisi kama viongozi tumejipanga, tutatembelea mahospitali, tutatembelea children's homes ili tuweze kueneza upendo ya rais wetu Moi ile aliweza kukuza kwa miaka 24. Na mimi nataka kumtakia maisha marefu. Tunampenda, tunamuenzi na tunashukuru kwa ile Mungu amempa nafasi ya kukaa na sisi. Tunashukuru pia serikali kwa kuweza kuhakikisha kuwa rais wetu mpendwa Moi ameweza kuendelea na kazi zake vile sheria inasema. Na watu wote wa Kenya tunataka kuwapatia ripoti kwamba mzee anaendelea vizuri, ako heri wa afya, ni uzee tu ile ya kawaida, lakini ako salama, na sisi tunaendelea kuungana na yeye, kushirikiana na yeye na kukaa pamoja, na tunaomba tu vile Moi alikuwa amesema peace, love and unity. Ile fimbo yeye alisema fimbo ya Nyayo, tunataka isikuwe iliisha na Nyayo, tunataka hata ile serikali iko hapa sasa watumie ile fimbo kunyorosha maneno sawasawa, ndio sisi wa Kenya tuende mbele.
Tunashukuru pia kwa standard ambayo aliweka ya integrity, kwa sababu nyakati hizo tulikuwa tunatazama kwa TV every Sunday, rais ako kanisa, na alikuwa ni mtu amcha Mungu, his integrity ilikuwa juu. Tena alikuwa ni mzee wa vitendo, yeye akisema anatenda. Na pia tunashukuru kwa sababu katika nyakati hizo sheria ilikuwa juu na pia heshima ilikuwa juu. And because of change of information and communication laws, sasa nchi yetu haina heshima.